Wakala wa Barabara Zanzibar inawatangazia wananchi wote kuwa kutakuwa na utengenezaji wa barabara ya Malindi mpaka Bwawani kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 5 mwezi wa 9 2024. Kwa kipindi chote hicho barabara itafungwa kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 12 za asubuhi. Hivyo haitakiwi kuegesha gari lolote kwenye eneo hilo hadi matengenezo ya barabara yatakapokamilika. Wakala inaomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza wakati wote wa kazi. Kila atakayesikia tangazo hili amwarifu na mwenziwe. Tangazo hili limetolewa na kitengo cha uhusiano na habari, Wakala Barabara Zanzibar.
Mimi nianzishe chama alafu Jaji Mutungi akisajili, itabidi tusubiri karne nyingine. Kwa hiyo wala sijafikiria kufanya hivi.
Naam.
Na sijafikiria kuhama Chadema. Sababu muhimu ni hiyo. Sijafikiria kufanya nini? Sijafikiria kuhama Chadema. Kwa sababu unaanza kufikiria kusajili chama kama nyumba ulimo, unaona kwamba hapa hapafai tena. Kwa hiyo sijafikiria habari ya kusajili chama.
Kwa hiyo bado unaona Chadema ni sehemu sahihi ya kuendelea kuwepo?
Chadema ni sehemu sahihi. Ni chama sahihi cha siasa ambacho kina na kwa malengo yake, kwa itikadi yake, kwa misimamo yake itaipeleka nchi hii mbele sana kuliko ambavyo imekuwa katika miaka hii ya CCM. Hiyo haina maana kwamba hiki ni chama cha malaika. Haina maana kwamba hiki ni chama kisichokuwa na mawaa kabisa. Ni chama kilichoanzishwa na binadamu, kinaongozwa na binadamu, na binadamu sisi tuna mambo mengi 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 mengi. Tunakosea. Mara nyingine tunakosea makusudi, mara nyingine tunakosea kwa kutokujua, mara nyingine tunakosea kwa sababu ya uzembe. Tunakosea. Ni chama cha binadamu. Malengo yake ni malengo mazuri, kina viongozi na wanachama wazuri. Tunahitaji kuhakikisha kinabaki kizuri.
Uchaguzi mkuu unakaribia.
Ndio.
Utagombea nafasi gani?
Sijui.
Haujui.
Sijui. Nimesema hivi, nimetia nia kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetia nia Kwenye chama.
kwenye chama.
Chama chetu kinasema, kwenye kanuni zetu tumesema yeyote anayetaka kugombea nafasi ya kitaifa aandike taarifa ya kusudio kwa katibu mkuu. Ndicho nilichofanya. Sasa kuandika taarifa ya kusudio tu hakunifanyi mimi kuwa mgombea. Itabidi vikao vikae vifanye maamuzi. Kwa hiyo ukiniambia tagombea nafasi gani sijui.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.